Niko na Kerini, shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga ambaye amekuja kuchukua jezi yake, lakini pia anazungumziaje watu kuwa wengi katika makao makuu. Kerini, uko vizuri?
Ngoja kwanza niwaonyeshe jezi.
Nataka kutuonesha hii jezi.
Ngoja niwaonyeshe jezi. Hii jezi haina mikanda ya sidiria. Hii jezi ya dark blue, tunaanza na dark blue. Jezi ya dark blue humu ndani ameandika national parks zote pamoja na caves. Ukiangalia vizuri unakutana na Ruaha National Park, unakutana na Olduvai Gorge, unakutana na Amboni Cave, unakutana na Serengeti, Ngorongoro, unakutana na Royal Tour, unakutana social and culture development of our lovely country. Umeelewa? Hakuna designer anaweza akadesign kitu kama hichi zaidi ya Sheria Ngowi. Umeelewa na? Hakuna. Tukienda jezi ya njano tukienda jezi ya njano ameweza kutranslate Young Africa katika lugha mbalimbali. Ametranslate katika lugha ya Kiswahili, vijana wa Afrika, ametranslate katika lugha ya Kispanish, pia ametranslate katika lugha ya Kichina. Huyo ni designer, sio muuza nguo. Jezi ya kijani ameweza kuwapa heshima. Kama tunavyojua Yanga tuna takriban miaka 25 hatujaweza kucheza hatua makundi. Kwa hiyo amewaheshimisha wale wachezaji ambao wameweza kutuvusha hatua makundi. Majina yote ya wachezaji walioko, majina ya wachezaji wote walioweza kutuvusha hatua makundi yameandikwa katika jezi, iwe alicheza iwe ya kucheza. Kwa hiyo tumwambie tu Sheria Ngowi, pokea maua yako, yaani apokee maua yake.
Sawa. Kerini, production za jezi zinaendelea, lakini jana story kubwa ilikuwa ni Engineer Hersi. Rais wa Young Africans Engineer Hersi amefanikiwa kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Hii mnaizungumziaje?
Naomba nikusahihishe. Anaitwa mwenyekiti, injinia, rais Hersi Saidi. Nimeona gari linataka kutoka, sio? Hersi Saidi ni mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika, ikiwemo hadi ile timu yenye muunganiko wa wazee. Kwa hiyo wanasema nini? Yaani just imagine kiongozi muhuni anakuwa kiongozi wako. Kwa hiyo na wewe lazima uwe muhuni. Ehe.
Kwa tafsiri hiyo Simba watakuwa na viongozi watatu, Try Again, Mangungu na Engineer Hersi.
Hawezi kuwa kiongozi yule, ni kiongozi wa vilabu vyote.
Simba pia si club.
Ni kilabu, lakini hawezi kuwa kiongozi eti kwa sababu tu akae pale kwa makolo. Ni kiongozi anayetakiwa kutumikia vilabu vyote. Na sasa hivi kauli yake ni sheria. Yaani ni amri.
Kuna watu unawaambia kwani?
Kauli ya injinia mpaka sasa hivi imekuwa ni amri. Hatobembeleza kilabu chochote. Mwenendo wako uendani kuwa katika vilabu vya Afrika anayo sei. Tusishangae ile timu ya wazee ikafutwa. Ehe.
Hapo kwenye wazee hapo anasema mmewazaa mpaka mnaita wale wazee.
Asante dadangu. Dabi ndo ilienda kutoa umri sahihi ya wachezaji wa Simba. Dabi ilienda kutoa umri sahihi. Sisi tulikuwa tunahisi Putin bado ana miaka 19. Kumbe Putin naye ana miaka 45 na hatuambii. Putin aliwekewa mpira mbele na Pacome akamwambia wewe si kijana, wewe si una miaka 19, twende hapo mbele. Kuna yule mmoja alilala kama anasulubiwa jamani.
Sio bali kapo.
Shomari Kapombe. Sasa huoni kwamba sisi ndo tumeenda kutoa umri sahihi ya wachezaji wa Simba? Na hapo tuwaambie hapo bado.
Watulie.
Watule na simuoni Benchika kila Christmas Tanzania.
Unasemaje?
Simuoni Benchika kila Christmas Tanzania. Hawezi. Ni kocha mwenye CV kubwa, ila amekutana na timu ambayo wachezaji hawana CV, wachezaji tayari washakuwa age go. Yaani namuona Benchika akivunja mkataba wake mapema. Baada ya mechi ya kesho, Benchika sio mjinga. Benchika ametua airport ana racket. Ile ambayo wachezaji wanaweka pea moja viatu, Benchika ndo katua nayo airport. Sio mjinga yule. Kashaambiwa bwana, wewe hata ukiwa unbeaten 50, ukipoteza mechi moja kwa idadi ya magoli yanayozidi 3. Alafu tunawapa tu sisi Yanga hatuna mashabiki wenye mvuto. Yaani mashabiki wa Yanga sio mashabiki wenye mvuto, ni mashabiki wenye umoja ambao hatulazimishani.
Kumbe kuna mashabiki, kuna timu na mashabiki wenye mvuto.
Madunduka Wamedharau baadhi ya mashabiki. Huwezi ukaita mashabiki 10 ukasema ni mashabiki wenye mvuto, akati hao wenye mvuto kuna baadhi ya mechi hawatoi hata viingilio. Tunajuana mashabiki.
Sasa Kelini,
Niache kwanza hali. Tunajuana. Kuna shabiki ambaye kila mechi anajilipia kiingilio. Yeye sio shabiki mwenye mvuto, ndio maana wakaisusia mechi. Hawakuisusia mechi kwa ajili ya matokeo mabaya. Waliisusia mechi baada ya utenganisho wa mashabiki.
So alipewa tuzo ya jumla mashabiki bora.
Anakuwa shabiki mwenye mvuto alafu anaingia Instagram ana type ujinga. Hawezi kuwa shabiki mwenye mvuto.
So alipewa tuzo mashabiki bora.
Ile ni glasi.
Si ndio tuzo?
Naweza nikatoka hapa nikaenda Shafi Stone nikamwambia Shafi nataka unitengenezee tuzo, na akanitengenezea. Nikaenda kwa Cholo pale Popo Bar nikamwambia Cholo print hii tuzo.
Mamlaka wanaitambua.
Ikaisha. Ila baada ya mechi ya juzi pale CAF kiliumana. Baada ya kuona idadi ya mashabiki ni 96 wakaanza. Niliwaambia hii sio timu bora. Tuliambiana jamani, hapa tumewabeba tu. Yaani kiliumana pale ndani ya CAF. Mashabiki wameenda 96. Waliojilipia tiketi ni mashabiki 4. Mashabiki 40 ni mashabiki wa Yanga. Viongozi walikuwa viongozi 15. Wale mashabiki wa bure, wale wenye ushawishi walikuwa 5. Mashabiki wangapi? 96. Jumla ya mashabiki wa Simba walioko kwenye mechi walikuwa ni mashabiki 16.
Kerini,
Pale nakwambia pale CAF kiliumana, niliwaambia jamani, hao sio mashabiki bora. Ona wameenda 96. 96 wamesaidiwa na wenzio, na tunawaambia mashabiki wa Yanga, baada ya mechi ya kesho hatutaki kujua matokeo yako vipi. Kila shabiki mwenye ukurasa wa Instagram ataposti hali ilivyokuwa uwanjani na tutawatagi CAF. Tutawaambia hapo CAF mnasemaje? Yaani tunaposti idadi ya mashabiki alafu tunawatagi CAF, tunaambia hapo vipi?
Sasa Kerini, waliambiwa wanacheza vizuri kuliko Mamelodi na kiongozi wa CAF. Nyinyi mkasema, mnasema rais ndo alizungumza.
Umeona wale vipofu wa juzi ambao mheshimiwa rais wetu alienda,
Sio vipofu, ni walemavu wa macho.
ni walemavu wa macho, na rekebisha maneno, ambaye rais wetu alienda kuzindua tawi lao. Walikuwa hawaamini kama Engineer Hersi anaweza akafika pale, lakini baada ya Engineer Hersi kuongea wakasema da, ni yeye bwana. Unajua namaanisha nini? Kuona labda unaweza usione, lakini ukihadisiwa unasikia. Kweli alipokuwa amekaa yule jaribu tena, alipokuwa baba, karibu baba, karibu baba, unaambiwa kuvuka maji sio shida, kuvuka maji sio shida, ila